Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Na waandishi wa habari The Runners Club, tuko hapa rasmi kuja kuzindua msimu wetu wa 8 wa mbio yetu pendwa, mbio yetu ambayo tumekuwa tukifanya kila mwaka ya Dar Night Run. Kama mnavyojua, mbio ya Dar Night Run ni mbio ya kipekee ambayo imekuwa ikifanyika kila mwaka na ni mbio pekee ambayo iko nchini Tanzania ambayo inafanyika majira ya usiku. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza kwa nini tunafanya mbio majira ya usiku. Nafikiri tushaelezeaga sababu kwamba tunaichukua mbio sasa hivi kwa msimu wa 8 tumekuwa tukiifanya. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha watu wanashiriki kwenye kufanya mazoezi na kuaminisha ya kwamba mazoezi yanaweza kufanyika muda wowote. Kwa ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kutangaza rasmi kwamba msimu wetu wa Dar Night Run ambao unakwenda kufanyika Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa 8 ambao ni tarehe 30 hapa kwenye viwanja vya Police Officers Mess umefunguliwa rasmi. Kwa hiyo line yangu ni kwako wewe mdau ambao unataka kushiriki, kwa sababu kama unavyojua usajili tulianza muda mrefu, lakini kwa sasa hivi tukaona bora tuwahabarishe umma kujua ya kwamba kuna tukio hili kubwa ambalo linakwenda kufanyika siku ya tarehe 30. Kwa shilingi 45,000 unaweza kuwa sehemu ya sherehe hizi. Kwa nini tunaita sherehe? Kwa sababu ni shughuli ambayo inaambatana na vitu mbalimbali. Mbali ya watu kukimbia, mbali ya watu kufurahi, lakini pia tunapata wasaa kukaa pamoja kama wadau kutoka mikoa mbalimbali na kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kusherehekea furaha yetu ya kuweza kufanya mazoezi ama kutimiza wajibu wa kuimarisha afya zetu. Kwa hiyo nakusisitiza wewe mdau ambaye uko Tanzania, uko Dar es Salaam, kwa pamoja njoo tu enjoy kwenye fukwe za Coco kwa ajili ya kuenjoy usiku wa Dar Night Run siku ya tarehe 30 mwezi wa 8. Kwa kama unavyojua mbio yetu kwa sababu imekuwa ikihamasika na imekuwa ikikua mwaka hadi mwaka, kwa mwaka huu tunapewa support kubwa sana na mdhamini wetu mkubwa ambaye ni Heineken Tanzania kupitia bidhaa yao ya Heineken Silver kama unavyoona hapa, ambao watakwenda kusimamia shughuli nzima ya kuanzia muonekano, burudani na kila kitu ambacho kinakwenda kufanyika. Lakini pia kwa upande wa ulinzi, toka tumeanza msimu wetu wa kwanza tumekuwa pamoja sana na wenzetu, kampuni nambari 1 ya ulinzi Tanzania inaitwa Garda World, ambao watakuwepo kusimamia usalama wa kwako, chombo chako na mali zako zote ambazo zitakuwepo hapa. Na kama unavyojua tunafanya mbio kwenye himaya ya polisi. Kwa hiyo Police Officers Mess, askari kwa kushirikiana na jeshi la polisi pia watakuwepo pale kuhakikisha kwamba usalama wako unaimarishwa, unaenjoy, unafurahia kuanzia ndani mpaka utakwenda kukimbia kwenye ruti za barabarani. Kwa sababu mwaka huu sisi tumesema tunataka tufanye supplies. Na kama unavyojua Heineken pia wana kitu kinaitwa supplies. Kwa hiyo wewe ukija ni vema ukajiandikisha kwa ajili ya kuja kushuhudia hizo supplies. Lakini pia kwa upande mwingine tuko na wadau wetu, mtandao wa simu wa Tigo, Yas. Yas ndo ambao wanabeba shughuli nzima hii, ndo official partner mobile ambaye anahusika na shughuli zote zinazohusiana na malipo. Ukiwa hapa usibebe cash, njoo hapa moja kwa moja kupitia Yas unaweza ukalipa, ukapata pesa, ukachukua, shughuli zote zitakuwa ziko hapa. Lakini pia kwa upande wa matangazo, kwa upande wa shughuli nzima ya kiburudani, tuko na wenzetu wa EFM ambao wanatusaidia kama media rasmi partner wa Dar Night Run kwa msimu huu wa 8. Pamoja na mambo mengine mengi, tunashukuru sana wale ambao wameendelea kutuunga, na rai yetu ni kwamba jiunge mapema ili uweze kuwa sehemu ya historia hii ya burudani. Asanteni.
Kwa majina naitwa Jessica Mwanyika, ni event manager EFM pamoja na TVE. Tunafurahi sana kuwa familia ya The Learners, ambapo tutahakikisha tunahabarisha wananchi, wasikilizaji wetu Tanzania nzima waweze kushiriki jambo hili zuri tarehe 30 mwezi wa 8. Na kwa nini tumevutiwa na hili jambo ya The Learners? Kwanza, kama mnavyojua EFM ni wadau wakubwa sana wa michezo. Kwa hiyo chochote ambacho kitakuja kinacholeta hamasa katika michezo na mazoezi, basi sisi tunakipokea kwa mikono yote. Lakini cha pili, kwenye upande wa hii nightlife. Kama mnavyojua EFM ni watu ambao tuna support sana michezo, lakini tumejikita sana kwenye mazoezi ambayo yanafanyika mchana, matamasha ya mchana. Lakini hii ya The Learners ambayo inafanyika night imetuvutia zaidi, na tuko tayari kuungana nao na kuhakikisha jamii na dunia nzima inajua kitu gani kinaenda kuhappen tarehe 30 mwezi wa 8. Kama mnavyojua EFM hatuna kazi ndogo. Kwa hiyo tunatoa hamasa kwa wasikilizaji wetu wote, lakini wananchi wote waweze kushiriki, na tutaungana na The Learners kuhakikisha habari zote na mambo mazuri yote ambayo yatafanyika tarehe 30 mwezi wa 8, jamii yote na wananchi wote wajue.